Sawa sawa, tunatumia kwamba uko salama kabisa mahali popote ulipo. Wakati mwingine mwema, tuko mbele zako na mbele zake Mwenyezi Mungu tukisema Mungu ni mwema. Tena tumekutana katika meza hii. Mchungaji, uko mzima?
Sijambo, nashukuru.
Asante sana.
Amen.
Mchungaji Bonface Makanda yuko hapa. Hii inaitwa Biblia Wazi Wazi. Hapa tunachambua waziwazi, mchungaji anatuongoza na tuchambulia vizuri masuala mengi tu ambayo yamekuwa akisumbua watu.
Amen.
Mchungaji, nimeona ukiyatackle vizuri na feedback inakuja vizuri.
Naam.
By the way, unapotazama video zetu endelea kusubscribe, endelea pia kuacha comment pale kama kuna swali ambalo uko nalo, kama kuna topic ambayo pia ungependa mchungaji aweze kui handle, unatuambia pale kwa comments na inakuwa ni ya baraka kabisa.
Amen. Amen.
Yako mchungaji waweze kusubscribe.
Bonface Makanda.
Bonface Makanda, yangu Mama Taifa Evah Mwalili.
Naam. Amen.
So sasa mchungaji, nikawa nafikiria maombi, maombi, maombi.
Naam. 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 Naam.
Wengi wetu tumefunga, wengi wetu tumeomba, unajua, na watu wako na styles tu zao za kuomba tu.
Mhm. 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 Naam.
Mwingine anapenda kuomba kama amelala, mwingine kutembea tembea akiomba omba, mwingine utapata ameshout, unajua.
Mhm. Naam.
Lakini katika haya yote unapata kwamba kuna mtu anakuambia hivi, anakuuliza kwa nini huwa ninaomba na maombi yangu ni kama hayafungui mbingu?
Mhm.
Unaona, it's like I am walking under a closed heaven.
Mm.
So leo nataka tuzungumze kuhusiana na maombi ya kufungua mbingu.
Mhm.
Ya maana sioni vile ambavyo utaishi kama unaomba Januari to Januari na hali yako inabaki vile, haibadiliki.
Mhm. Mm. Mm.
Shida inakuwa wapi? Maombi ya kufungua mbingu.
Asante sana Mama Taifa kwa sababu ya swala hilo ama mjadala huu, na natumai utakuwa baraka sana wapenzi watazamaji popote ambapo mpo. Ningependa tuweze labda tuanze angalau na mstari wa Biblia, kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari mdogo wa 23 na 24, tuweze kuanzia mahali pale, kisha baadaye tuone Biblia inasema namna gani.
Yohana.
Naam,
Kifungu cha 4 mstari wa 20 na
23 na 24.
haya inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mhm. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati umefika na wakati ndio huu ambao mwabuduo Bwana lazima mwabudu Bwana katika kweli na roho.
Ndio. Na roho ya.
Katika kweli na roho inamaanisha kwamba kweli inamaanisha kwamba maabudu yako lazima yawe yanaandamana pamoja na neno ambalo Mungu ameandika. Hapo ndipo inamaanisha kitu inaitwa kweli. Ni kwa sababu Yesu peke yake ndio kweli na neno la Mungu ndio kweli. Na unaposoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya 8, maandiko yanasema kwamba nawe utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Utakuweka huru.
Kwa hivyo neno, maombi yoyote ambayo neno la Mungu halijaibak, hizo ni kelele na haziwezi fika kwa Mungu.
Okay, kwa hivyo lazima maombi yako yafunikwe na neno la Mungu.
Lazima the foundation for prayers must be the word of God.
Neno. Okay.
Jeremiah chapter 1 verse 12, maandiko yanasema kwamba Mungu hulifuatilia neno lake ili alitimize. Kwa hivyo in all the prayers you are praying, God is not interested in the words you are talking.
Alitimize, ndio.
He's interested in his word in those prayers.
Okay, labda mtu atauliza, vipi sasa?
Naam.
Ndio ninaomba.
Aha.
Maombi yangu yanafaa yawe backed na neno la Mungu. Kivipi?
Aje.
Labda
Ehe. In short, God is not committed to give you whatever he has not promised you. Yaani Mungu hajajiandaa kukupa chochote ambacho hajakuahidi. Yeye hufuatilia ahadi zake ili kuzitimiza. Kwa hivyo basi inamaanisha kwamba tunapoomba, kwa mfano unapoenda katika sheria, katika koti za dunia hii, hata kama una ukweli, kama hauna evidence, basi hauna chochote cha kuclaim Mungu akupe.
Ndio, ndio.
Niponye. Mungu anataka kujua kwa nini akuponye. Lakini kama alikuahidi ya kwamba alikuponya, hivyo basi anakuponya ni kwa sababu gani? Alikuahidi. Nakumbuka kitu kimoja nimesema hapa siku nyingine katika Kiingereza, nimesema kwamba faith does not deliver what grace has not given to you. Grace inamaanisha kwamba ni zile ahadi za Mungu ambazo zimetimizwa katika maisha yako. Hivyo basi imani hufikia na huleta.
Ndio.
Lakini unapata kwamba kuna watu ambao pia wana maandiko, lakini hayo maandiko hawaitumii ipasavyo ili kudownload majibu yao duniani. Sasa hapa ndipo ningependa watu waelewe kitu kimoja, Mama Taifa, ya kwamba tuko na ulimwengu mara ngapi?
Ndio.
Mara tatu. Ulimwengu wa kwanza tunaita ulimwengu wa umilele ama eternal world.
Eternal world,
Pili, tuko na ulimwengu wa kiroho ama spiritual world.
Mm.
Na tatu, tuko na earthly world ama ulimwengu wa hapa duniani.
Ehe.
Sasa Mungu anaishi katika eternal world. Mungu haishi mbinguni. Ningependa watu wajue hivyo. Mungu haishi mbinguni.
Okay. Okay.
Ni kwa sababu kama Mungu anaishi mbinguni, Genesis chapter 1 verse 1 inasema kwamba in the beginning God created the heavens and the earth.
Ndio. Mm.
Hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi.
Nchi.
Kwa hivyo alipokuwa anaumba mbingu alikuwa anaishi wapi? Kama ndiye alikuwa anaumba mbingu, alikuwa anaishi wapi? Kwa hivyo Mungu haishi mbingu, Mungu anaishi katika ulimwengu wa milele. Na kuna siku tutakuwa tunaongea hapa kuhusu maana ya neno mbingu, maana unasikia wengine wanasema nilienda katika mbingu ya tatu, mbingu ya pili.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hizi terms mbingu wanazitoa wapi?
Mm.
Maana ni katika Uislamu tu ambapo Qur'ani inaongea kuhusu mbingu saba.
Mm. Aha.
Lakini katika Ukristo lazima tujiulize mbingu iko wapi? Because mbingu, heaven, is a spiritual realm.
Yeah.
It's not a place, it's not a specific place you can see.
Mm.
It's a spiritual realm, a physical.
Mhm.
Na wewe ambao umeokoka, already unaishi mbinguni, unaishi duniani.
Ndio. Mhm. Wow, okay.
Biblia inasema hivyo kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6.
Mm. Mm.
We have been raised up together with Christ, seated with him in the heavenlies.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unaishi katika umilele wa mbinguni pamoja na nani?
Yes.
Pamoja na Kristo.
No. Mhm.
Sasa ili uweze kupata kwamba maombi yako inafika vizuri, lazima uelewe kitu kimoja.
Mm.
Kwanza, lazima uelewe kwamba Mungu anaishi katika umilele.
Mhm.
Hivyo basi unapoomba maombi yako, unafaa ujue kwamba maombi hufika wapi?
Mm.
Katika umilele.
Mhm.
Lakini kwa nini basi haijibiwi? Jambo la kwanza, katika ulimwengu wa umilele hausikiangi ama huwa, Kiswahili sanifu, huwa hausikii maombi ama sauti ya kinywa cha mwanadamu.
Ndio. Mhm. Mhm. Katika ulimwengu wa umilele hausikii sauti, ehe,
Mahali Mungu anaishi hausikii sauti ya kinywa, na hauko interested na sauti ya kinywa.
ya binadamu. Okay, ya kinywa. Ehe. Mhm.
Unasikiza sauti ya moyo.
Okay, wow.
Sikia nikwambie, unaposoma kitabu cha Isaya 14 mstari mdogo wa 13.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Isaya 14 mstari mdogo wa 13.
Acha tuangalie pale Isaiah
Naam. Isaya 14 mstari mdogo wa 13.
14:13. Okay.
Naam.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Biblia inasema shetani alisema ndani ya moyo wake, hakutamka.
Mm. Mm-hmm.
Sikia mstari wa kwanza vile unasema, ulisema moyoni mwako.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Kwa hivyo shetani akasema kimoyomoyo, akasema tu moyoni mwake, mimi nitainuka, nitaenda kutengeneza kiti changu juu ya kile kiti cha Mungu.
Mm.
Mungu akasikia na akamtupa chini.
Wow. Mm.
Mungu alisikia sauti ya moyo.
Ya moyo. Ehe.
Na maandiko inasema kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 ya kwamba hata kabla hujazungumza mimi nishasikia na nishajibu.
Mm. Ndio, ehe. Napenda huo mstari sana. Ndio.
Unaona? Kwa hivyo unapata kwamba Mungu anahusika.
Mm, mm.
Hebu tusome kitabu kingine muhimu sana, kitabu cha Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 pale.
Danieli. Mm.
Danieli.
Mm.
Danieli sura ya 10 mstari mdogo wa 12, kuna kitu ambacho Mungu anazungumza pale pia.
Mm.
Nataka ili msikilizaji wetu aweze kuelewa hii mambo inaenda namna gani.
Mm. Ndio.
Naam.
12.
Naam, nisemaje?
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Sasa unasikia Mungu anasema nini?
Wow, wow, hii ni nzito kwanza, nzito sana.
Mungu anasema siku Danieli aliwaza moyoni mwake kuhusu maombi, kuhusu jambo fulani, Mungu alisikia akiwa wapi?
Mm. Mm. Moyoni, ndio. Mm. Mm.
Katika umilele wake, na akahusika na akampa majibu.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Wow.
Kwa hivyo inamaanisha maombi inaanza kwa kuelewa, kutengeneza condition ya moyo wako.
Yeah. Mm. Mm.
Unawaza nini kabla hujaanza kuomba? Ni kwa sababu Mungu husikia sauti ya moyo zaidi ya sauti ya kinywa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sijasema kwamba hasikii sauti ya kinywa, yeye husikia sauti ya kinywa, lakini ulimwengu wa umilele unapokea sauti ya moyo, the thoughts, the intents of the heart, the intents of the heart.
Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Yeah.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba ukiwaza maovu kuhusu mtu ushaua.
Mm-hmm.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba ukimtazama mwanamke ama mwanamume hivi na umtamani, ushazini na yeye.
Mm. Uzini, ndio.
Ni kwa sababu in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa rohoni, mioyo yetu hunena.
Mm.
Na ndiposa maandiko yanasema hivi, Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo wako ndimo kuna nini?
Ulindavyo. Ndio. Mm.
Chemichemi ya uzima. Out of your heart comes issues of life.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa unapata kwa vile kuna issues of life ndani ya moyo wako, inabidi ya kujua kwamba moyo wako, na jana tulikuwa tunaongea kuhusu how to train your heart.
Mm. Yeah.
Training your heart.
Mm.
Inamaanisha kwamba unapowaza chochote tu, Mungu amekisikia.
Mm.
Kile unapowaza tu kimefika katika ulimwengu wa rohoni.
Mhm. Amesikia. Mhm.
Sasa nataka tufafanulie hivi, alafu sehemu ya pili tutaelezea watu jinsi sasa ya kuaccess hizo vitu kutoka katika ulimwengu wa kawaida.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza elewa kwamba katika ulimwengu wa umilele unasikia sauti ya moyo na sio sauti ya kinywa.
Mm. Ya moyo, ndio. Mm.
Sasa jambo la pili, kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa kiroho.
Mhm. Mhm.
Ulimwengu wa kiroho, ukishaomba, ukishawaza kitu katika ulimwengu wa umilele, Mungu anakupa jibu immediately.
Mm. Mhm.
Danieli, kitabu cha Danieli, Mungu amesema namna gani?
Anasema kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Ulipotia moyo wako ufahamu,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa.
Maneno ya sauti ya moyo yalisikiwa, na Mungu akafanya nini?
Moyo, ndio. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nami nimekuja kwa ajili ya maneno haya. Maana Mungu alisikia na akamjibu Danieli.
Yeah.
Lakini sasa alipomjibu Danieli,
Mm.
majibu Danieli hakuyapata majibu.
Mm.
Aliendelea kukaa aking'ang'ana kwa siku ngapi?
Mhm.
21.
Mm.
Inamaanisha hivi, unapowaza kitu Mungu anapeana jibu moja kwa moja.
Ndio. Yes.
Lakini jibu hilo ambalo Mungu anapeana sasa hakuletei kwa mkono hivi, analiweka katika ulimwengu wako wa rohoni.
Mm. Mhm. Okay, sasa napata vizuri.
Unapata sasa?
Napata vizuri.
Sasa akishaweka katika ulimwengu wa rohoni, yafaa uelewe kitu kimoja.
Ehe.
Katika ulimwengu wa rohoni, kila mtu, kila mtoto wa Mungu ana access ulimwengu wake wa rohoni, ako na ulimwengu wa rohoni.
Mm.
Sasa majibu inapowekwa katika ulimwengu wa rohoni, hapo ndipo malaika wanakaa.
Mhm. Mhm.
Kumbuka malaika kazi yao wanahudumu, wanaenda katika umilele, katika ulimwengu wa rohoni, na pia wana uwezo wa kufika katika ulimwengu wa asili.
Mm. Mm.
Sasa ulimwengu wa rohoni, hapo ndipo majibu ambayo imepeanwa kutoka kwa ulimwengu wa umilele yanakaa.
Mhm. Umilele. Ehe. Mm.
Sasa majibu yote yanabaki pale katika ulimwengu wa nini?
Wa rohoni.
Na ulimwengu wa asili ndio mahali ambapo sasa haya majibu yakiwa delivered, you enjoy.
Mm.
Kwa mfano, uliwaza kuhusu kupata gari. Na ulipowaza kuhusu gari, Mungu akakupa gari immediately.
Mm.
Let me tell you, anything you ever thought of, God gave it to you already.
Mm. Mhm. Yes. Ah, kwa hivyo niko na gari langu tayari.
Lipo. Lipo. Lipo.
Ehe.
Nakumbuka Mungu si mwanadamu anene uongo.
Wow. Mm. Uongo, ndio.
Siku ililand kwa hati yako kuhusu gari, Mungu alipeana.
Mm. Hey.
Na sasa alipopeana, majibu haya yanakuja yanakaa katika ulimwengu wa rohoni.
Mm. Wa rohoni, ndio.
Sasa ulimwengu wa rohoni hapo ndio yataweza kutoka pale.
Mm.
Ikishafika sasa katika ulimwengu wa asili ina manifest.
Mm.
Sasa unaanza kutumia katika ulimwengu huu wa kawaida sasa.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm. Wow.
Sasa yafaa ujue ya kwamba ulimwengu wa rohoni ulipokea majibu yako.
Mm. Ndio.
Na katika sehemu ya pili tutaweza kufundisha sasa, je, kama ulimwengu wa rohoni ulipokea majibu yako, nini nastahili kufanya?
Mm. Mm.
Maana sikia, ulimwengu wa milele unasikiza sauti ya nini?
Mm.
Sauti ya moyo.
Ya moyo.
Lakini ulimwengu wa rohoni unasikia sauti ya kinywa.
Ya kinywa. Ah. Hapo umetupeleka vizuri. Yaani mchungaji, wa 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 wa. Hili ni darasa kabisa.
Hili ni darasa sasa.
Ulimwengu wa milele inashuka inakuja ulimwengu wa rohoni, alafu sasa pale ulimwengu wa asili.
Sasa itakuja ulimwengu wa asili ama wa physical.
Yes.
Yani eternal world receives the prayer of the heart and it answers, but the answer are delivered to the world of the spiritual.
Mm. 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 The heart. Mm. Mm. The spiritual. Yeah.
And then now we have the mandate of transferring from the world of the spiritual to the world of the physical, of which we'll be dealing with that now katika sehemu yetu ya pili.
Mm. Mm. Katika episode nyingine.
Naam.
Wonderful. Asante.
Amen.
Nimeipenda hiyo.
Hiyo umeipenda hiyo.
Hiyo nimeipenda. Hiyo mchungaji, hiyo nimeipenda.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa unachukua notes zako, bila shaka umepata hapo.
Amen.
Yaani tumepelekwa vizuri kabisa. Na sasa katika kipindi kijacho mchungaji, tunataka sasa tuweze kujua Mungu sasa ameachilia.
Naam, naam. Kudownload sasa, ameachilia.
How are we going to download?
Iko katika ulimwengu wa roho sasa.
Ndiyo sasa.
Now we need to download it to enjoy in the world of the physical.
Yeah, tuitumie physically. Kama ni hilo gari sasa nianze kuliendesha physically sasa.
Liingizwe sasa hapa sasa. Hallelujah.
Asante sana. Subscribe kwa our channels Mama Taifa Evah Mwalili, mchungaji hapo.
Bonface Makanda.
Asante sana. Uwe na wakati mzuri na ubarikiwe kabisa.
Amen.
Hii imekuwa Biblia Waziwazi.
Amen.